Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Nakukaribisha tena na tena ili tuelewane sawasawa na tuelezane vizuri. Amen. Kuna watu hawajaelewa kuhusu nabii mkuu, siri ya Mungu, kuhusu unyakuo na uumbaji. Labda nikwambie kitu kimoja. Hizi ni hesabu za kiroho. Sawa? Hesabu za kiroho. Na wewe unaangalia andiko lako hakuna ajuae siku wala saa. Kwanza kabla hujashika hilo andiko lako lazima ujue kwamba Yesu ni nani. Ukijua Yesu ni Mungu, hilo andiko lako kwa Yesu halina nafasi. Ndio tunarudi pale pale, hilo andiko lako linahusu walevi, wachawi, wanaosema bia tamu. Ndio hilo andiko linawahusu. Kuhusu andiko lako la hakuna ajuae. Sawa? Amosi 3 ule mstari wa 7 anasema, hakika Bwana hatafanya jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake, siri yake. Sawa? Na Zaburi 25:10 anasema siri ya Bwana, siri ya Bwana, siri ya Bwana iko kwa mchao nao atajulisha agano lake. Sasa basi, unaangalia hakuna jua siku wala saa. Twende kwenye andiko la Yohana 16. Yohana 16. Kwanza nianze na Mathayo. Mathayo 10 ile 26 anasema, basi msiwaogope, kwa maana hakuna neno lililostirika ambalo haitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo haitajulikana. Niwaambia nyinyi katika giza, semeni katika nuru, na msikialo kwa siri bini juu ya nyumba. Sawa? Kama andiko yamepingana haya. Unaangalia andiko kwa sababu hujui Biblia. Hujui Biblia, na kama utaendelea kuniangalia mpaka leo ambapo Bwana ametufunulia siri zake kwa watumishi wake wakati wa mwisho, I say wewe utakuwa umekufa kiroho. Yohana 16, sawa, ule mstari wa 14 anasema hivi, tunaanzia wa 12. Anasema hivi, hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza, atawatia kwenye kweli yote, kwa maana atanena kwa shauri, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Na yote yaliyo nayo Baba ni yangu. Kwa hiyo nalisema ya kwamba atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Amen. Umesikia? Umesikia anachokiwaambia? Yesu alikuwa na mambo mengi sana ya kutuambia, lakini ametuachia Roho Mtakatifu kwa sababu anasema kwamba ni kama sitaondoka basi Roho Mtakatifu hawezi kuja. Kunaondoka ninawaachia. Sawa. Na Roho Mtakatifu atawafundisha, atanena ya kwangu mimi, atawafundisha ya kwangu mimi na kuwapasha habari za mambo yanayokuja, na kuwapasha habari zangu na kuambia mambo yanayokuja. Sawa. Na kuwapa habari za mambo yajayo. Umeng'ang'ania tu hapo hapo. Hakuna jua, hakuna ajuaye. Na unajua kama kuna visivyo vinavyoonekana na visivyoonekana. Tunapewa habari za visivyoonekana, kwambia niwaambie katika giza, semeni katika nuru. Umeng'ang'ana tu. Hakuna ajuaye, hakuna ajuaye. Umekufa kiroho wewe ambao hutaki kuelewa Biblia, hutaki kujifunza Biblia, umeng'ang'ana nao kaandiko. Umekufa kiroho. Au kaandiko kako ung'ang'anie. Kama unasema Yesu ni mwana wa Mungu, si Mungu, basi ng'ang'ania kaandiko kako. Lakini kama unasema Yesu ni Mungu, basi au kaandiko kako kana nafasi kwa walevi, sio kwa Yesu, kwamba hajui siku. Natumai umenielewa. Kama ni mtu ambaye unafuatilia toka mwanzo, utakuwa umeshaelewa na umeshajifunza sana. Nilishasema siku zote, mtu asieleze habari za theolojia. Theolojia ndiyo inayopotosha wachungaji, theolojia ndio inayopotosha Biblia. Na theolojia ililetwa na shetani, kama ulikuwa hujui. Sawa. Ndio maana Mungu aliamua kutufundisha yeye kama yeye kwa Roho yake Mtakatifu. Na mimi kwa neema nikapata kukiona chuo cha kilichopo mbinguni cha Biblia.
na kujifunza huko. Kwa hiyo elimu tulionayo ni ya Roho Mtakatifu. Utajua Biblia inakwambia kuna elimu ya Mungu na elimu ya waandishi. Sawa? Kwa hiyo acha kupinga pinga ovyo ovyo. Sasa nataka nikwambie hesabu za kiroho kama nilivyokuambia hapo mwanzo juu ya mzunguko wa kidunia. Wengine hawajanielewa. Sawa? Kuhusu habari ya kusema Yesu ni Mungu. Sawa? Nikudokeze tu kidogo. Biblia imesema Yesu ni Mungu, lakini Yesu mwenyewe hakutaka kusema. Unaona hata wanafunzi wa Yohana walimuuliza akasema, wakamwambieni Injili inahubiriwa. Wanafunzi wake wakamuuliza, wewe ndio Masihi? Akasema ndiye. Lakini akamwambia msimwambie mtu. Kwa nini? Alitaka imani ithibitike. Utajua mambo ya kiroho hayo. Alitaka imani ithibitike. Hakutaka kusema kwamba yeye ni Mungu. Pale tu alipowaambia Mafarisayo, Ibrahimu namjua hata kabla hajakuwepo. Unaona kitotokea, walitaka kumpiga. Sema mtoto wa juzi. Wewe mtoto wa juzi unamjuaje Ibrahimu? Eh? Baba yetu wa imani, unasema ulikuwepo kabla yake. Wakati umezaliwa juzi tunakuona fundi seremala wewe. Eh? Kumbe Bwana Yesu alikuwa anaongea mambo ya kiroho. Alikuwa anamaanisha kwamba yeye anajua kila kitu. Na pale alisema baba yangu yuko mimi, baba yuko ndani yangu nami niko ndani yake. Eh? Anazungumza fumbo kwamba yeye ni Mungu, lakini hakutaka kusema moja kwa moja. Amen. Twende kwenye hesabu zetu za kiroho. Kwenye hesabu zetu za kiroho. Amen. Katika nilikwambia mzunguko wa dunia, si ndio? Kuna watu hawajanielewa hapa. Kabla sijaja hapa tuone hesabu za kiroho, si ndio? Siku moja kwa Mungu ni miaka 1000 kwa mwanadamu. Sawa? Miaka 1000 kwa mwanadamu. Siku moja hiyo ya Mungu. 10,000, 10,000, 10,000 ya Mungu ni 100,000 ya mwanadamu. Fungu la 10 hilo, 10,000 hiyo kwa Mungu, kwa mwanadamu ni 100,000. 50,000 kwa Mungu, kwa mwanadamu ni 500,000. Sawa. Siku moja kwa Mungu, kwa mwanadamu ni siku 1000. Siku 1000 kwa Mungu, kwa mwanadamu. Kwenye kitabu humu nishaandika. Sawa. Sasa hili la siku ya mwisho, ili la kunyakua kanisa, mwaka wa kunyakua kanisa, ili sikulizungumza kwa sababu ninahitaji kitabu chake, nilizungumze huko ujio wa Yesu Kristo mara ya pili mwaka wa 2666, kufungua hii siri ya siku ya unyakuo. Tunaenda kiroho. Mungu aliumba dunia siku 6, siku ya 7 akapumzika. Na kutoka Adamu mpaka Nuhu ni miaka 2000. Kutoka Nuhu mpaka Adamu, kutoka Nuhu mpaka Yesu ni miaka 2000. Kutoka Yesu mpaka 2000 tulionayo ni miaka 2000. Kwa hiyo tuna 6000. Sawa? Tuko 6000, yani maana yake kwa Mungu ni siku ya 6. Amen. Sasa katika hii siku ya 6, katika hii siku ya 6 ndipo Mungu atafanya unyakuo. Siku ya 6, sawa. Siku ya 7 ndio miaka 1000 ile ya watakatifu. Sasa basi tuko kwenye siku ya 6, tunaitafuta siku ya 7. Unyakuo utatokea hapa. Siku ya 6 kwa Mungu ni miaka, yani siku moja kwa Mungu ni miaka 1000. Sawa. Ninapokuambia siku ya 6 ndio unyakuo utatokea hapa, tuko kwenye siku ya 6. Tunaitafuta siku ya 7. Si hesabu za kibinadamu, sawa. Bado tunarudi kwenye hesabu ile ile ya miaka 600 iliyobaki. Ngoja nisikuchanganye, sawa? Yaani kiumbaji, kihesabu za Mungu, sawa. Jumamosi ni siku ya 7, si ndio? Si ndio? Na unyakuo utafanyika siku ya 6. Kwa hiyo yani maana yake kutoka siku ya Ijumaa kuingia siku ya Jumamosi. Sawa. Na mimi ameniambia unyakuo utafanyika Jumamosi. Yaani mimi ameniambia unyakuo utafanyika Jumamosi. Sawa. Lakini kiumbaji Jumamosi ni siku ya 7. Sawa. Na unyakuo utafanyika siku ya 6. Maana ni Ijumaa kuingia Jumamosi. Sasa hivi tuko siku ya ngapi? Siku ya 6. Ijumaa tunaingia Jumamosi. Siku ya 7 tunaitafuta siku ya 7. Amen. Hapo utakuwa umeshanielewa. Kimajuma Jumamosi Hesabu hizi za kuanzia Jumatatu, Jumamosi tunaipata ni siku ya sita. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi tunapata ni siku ya ngapi? Ya sita. Lakini kiumbaji Jumamosi ni siku ya saba, ambapo siku ya sita tunaipata ni Ijumaa. Amen. Ambapo sasa ndio sisi tuko siku ya sita tunaelekea siku ya saba. Amina. Hapo utakuwa umenielewa. Tuendelee sasa, tuendelee na hesabu zetu tena. Hiyo Jumamosi nimekwambia kwa sababu niambia unyakuo utafanyika Jumamosi. Walipanga Jumapili lakini utafanyika Jumamosi. Amen. Kwa hiyo twende sasa, tuendelee na hesabu zetu. Hapo utakuwa umeshaelewa kipengele hicho. Hesabu za Mungu, Jumamosi ni siku ya saba. Ijumaa ni siku ya sita. Sawa. Kwa sisi tuko siku ya sita kwenda siku ya saba. Ijumaa tunaenda Jumamosi. Ijumaa tunaingia Jumamosi. Kwa kabla hajafika hiyo Jumamosi siku ya saba, hesabu za kimungu unyakuo utatokea hapa, ambapo utatokea siku ya Jumamosi ambayo itakuwa ni Jumamosi. Amen. Yaani tunavyoona siku inabadilika usiku, si ndio? Siku zinabadilika usiku. Ijumaa siku ya sita, tunaelekea siku ya saba, siku inabadilika usiku, si ndio? Saa 6 za usiku. Umeona? Amen. Saa 6 ya usiku. Narudi pale pale kwenye 666. Umeelewa? 666.6. Kama nilivyokushuhudia kile kitabu ambacho nilipewa, sawa, cha mwisho wa dunia kimeandikwa 2666.6. Umeelewa? Katika hii siku ya sita ambayo ni mwaka wa 6000, sawa? Katika siku ya sita mwaka wa 6000, sawa? Katika mwaka wa 6600, yani unyakuo sasa utatokea katika mwaka wa 6666, sawa, nukta sita, sawa. Umenielewa vizuri? Yaani 2666.6. Yaani katika mwaka wa 2000 ni mwaka wa 600. Katika mwaka wa 600, mwaka wa 2000 ni mwaka wa 6000. Katika 6000 hiyo kuna miaka 600 mbele. Kwa hiyo katika 6000 katika 2000 ya 6000 tunakuja kwenye mwaka wa 600. Sawa. Katika mwaka wa 600, katika mwaka wa 666, sawa. Hapa tunaitengua hii namba hii, sawa. Na mwaka wa 600 hizi sita sita katika mwaka wa 666 sasa hapa hizi sita sita tunazitengua sasa mwaka wa 666, katika huu mwaka wa 666, mwaka wa 666 sita nasimama katika mwaka wa 600, sio 6000, mbili ndio imesimama katika 6000, sita imesimama katika 600, 600 katika mwaka wa 666, sita ya kwanza inasimama katika mwaka wa 600 wa 6600, sawa. Sita ya pili inasimama katika mwezi wa sita, sawa. Alafu sita inayofuatia inasimama katika tarehe ya sita, alafu nukta sita inasimama katika siku ya sita. Yaani siku ya sita mwaka wa 6666, katika mwezi wa sita, siku ya sita, tarehe sita, siku ya sita ndipo unyakuo utatokea na ni Jumamosi. Sawa. Watu wa miaka ya mbele, vizazi vya mbele watakuja kugundua, watakuja kalenda mtakao tengeneza itakuja kuangukia hapa Jumamosi. Na Yesu ameniambia unyakuo tumepanga kufanya Jumamosi. Tulipanga Jumapili lakini tutafanya Jumamosi. Sawa. Kwa hiyo Jumamosi ni siku ya sita ya Mungu, siku ya Sabato. Sawa. Ndipo Bwana atakapolinyakua kanisa. Nilishawaambia unyakuo utafanyika Jumamosi. Hii sikutaka kuwaambia, nilikaa kimya. Nilikuwa nifahamu ila nilikaa kimya kwanza. Nitoe kwanza hichi kitabu. Hii nilikuwa ninajitegemea kwenye kitabu chake cha pili cha Ujio wa Kristo mwaka 2666. Ndio nilikuwa nakuletea hizi hesabu. Amen. Uone Amosi anakwambia Mungu hawezi kufanya jambo lolote bila kuwajulisha watumishi wake manabii siri yake. Na Zaburi 25:14 anasema siri ya Bwana iko kwa mchao, naye atawajulisha agano lake. Siri ya Mungu ipo kwa wanaomtafuta Mungu tu, ndio atakaojulisha mambo yake. Wewe nao unaendelea kunywa bia, endelea kunywa bia. Wewe endelea kwenda kwa waganga, endelea kwenda kwa waganga. Sawa. Hivi unavyoona sasa hivi kuna watu wanateseka kwa waganga kienyeji. Wameliwa pesa mpaka wamefilisika, lakini wameshindwa kujua kwamba kuna Mungu aliye hai. Sawa. Kumkiri tu ukamkabidhi maisha yako, anaondoa shida yako yote. Kwenda tu kanisani. Lakini hilo halijui mpaka sasa hivi. Bado anateseka mpaka sasa hivi kwa waganga wa kienyeji. Sasa watu wa namna hiyo, fikiri, ndio watu ambao wanakuja kuachwa. Watu wanaofundishwa vibaya, wanaokariri vibaya, wamekangana kwenye dini za uongo, hawaambii ukweli. Sawa. Nabii wa uongo, mchungaji wa uongo, atakufunuliaje mambo kama haya? Si za Mungu kama hizi. Yeye mwenyewe tayari hamjui Mungu, yuko kwa tamaa zake mwenyewe. Sawa. Anafikiri Mungu ni kitu cha kufikirika. Amina. Nakwambia hivi, mimi nimekuja kwa ajili ya kazi hii, kukufahamisha wakati tulionao. Ndio maana unaona nakufunulia haya yote, kukuelesha wakati tulionao ni wakati wa mwisho. Wakati upi? Na dunia inaisha wakati gani? Yesu anakuja wakati gani? Mimi nimetumwa kama alivyotumwa Yohana. Wewe kama unang'ang'ania theolojia yako na elimu yako ya kiuandishi, wewe ing'ang'anie hiyo hiyo. Na umesema na madigrii na madiploma, Biblia au neno la Mungu sio mpaka uwe na digrii na diploma, sawa? Ndio kwamba wewe unajua sana Biblia. Mungu ana elimu yake ya kimungu tofauti kabisa na hiyo elimu ya kiuandishi au ya kibinadamu, sawa? Sasa wengi wameshakaririshwa, washapotezwa na hizo na hayo mafundisho ya kiuandishi, maneno laini, sawa? Ndio maana wameshindwa kujua Biblia, wao wamekazanaga tu Mungu ni kitu cha kufikirika. Matokeo yake unachanganya, unaweka michanganyo, unakuwa moto huku vuguvugu, kubaridi, unashindwa kuelewa mambo ya kimungu. Hata tunakuletea ujumbe wa Mungu, unakaa unapinga pinga, alafu unasema wewe ni mchungaji, wewe ni nabii, eti umesomea uchungaji, umesomea Biblia wapi? Nilikwambia kama hujanielewa leo, utanielewa baadaye sana. Sawa? Kwa sababu najua kilichonileta na najua ninachokizungumza. Ila wewe ndio unielewi. Na mimi naongea mambo makubwa na magumu usiyojua, mambo mazito. Anasema inahitaji maziwa kuwapa, lakini kwa sababu nyinyi ni watu wazima, mnajua jema na baya, inabidi kuwapa hivyo hivyo mambo, maneno magumu, kwa sababu nyinyi sio watoto. Amen. Kwa hiyo wewe unayeng'ang'ania hakuna ajuae, lazima ujue hesabu za kiroho. Na Yesu alikuwa anazungumza mambo kiroho, kimwili na kiroho. Sawa. Kuna maandiko 11 au zaidi yanayozungumzia habari ya Yesu kuambia watu wake, kusema na watu wake, habari ya Mungu kusema na watu wake juu ya mambo yatakayotokea baadaye. Sawa. Na ukisoma Biblia pale unaona kabisa kabla Mungu hajafanya kitu chochote alikuwa anawajulisha watu wake. Hapa Ufunuo 14:2 mpaka 3. Kabla Yesu hajaja mara tatu kuangamiza dunia nzima, anatuma malaika kuhubiri injili dunia nzima. Kabla hajaangamiza dunia kwa maji, alimtuma Nuhu kuhubiri dunia, kuhubiri injili miaka 100. Kabla hajaja duniani alimtuma Isaya. Na kabla kuja kwake akamwambia Yohana. Na kabla hajaangamiza Sodoma na Gomora alimwambia Ibrahimu. Sawa. Sasa kitu gani ambacho unaangalia ubishi kwamba Mungu hajui siku yake ya kuja? Wao ni pale alipoambia nyumba ya baba yangu umefanya kuwa pango la walanguzi. Akatoa meza akavunja kila kitu. Alafu akamwambia livunjeni ile hekalu nami nitajenga kwa siku 3. Wakamwambiaje? Yaani ile hekalu imejengwa miaka 46, wewe ujenge kwa siku 3. Aisee, wewe bwana mdogo umechanganyikiwa sana. Yaani wewe, yani umezaliwa juzi tunakuona hapa afu unatuambia unaweza, yaani wewe ni wa wapi? Kumbe alikuwa anazungumzia habari za kimungu, yaani alikuwa anazungumzia mambo ya kiroho. Mshukishuka chini pale ndio na wanafunzi wake wakaelewa, baada ya kufa siku ya tatu akafufuka. Wakajua kwamba alizungumzia habari ya mwili, mwili wake. Yaani wewe ni hekalu la Mungu, mwili wako ni hekalu la Mungu. Palipokufa siku ya tatu akajenga ndio akaamka akafufuka, ndio alikuwa amejenga ile hekalu la Mungu ambaye ndio mwili wa Kristo, ndio wewe hapo. Sawa. Mungu anakaa ndani yako. Lakini angalia, alikuwa kwenye hekalu pale na akapiga meza zote na akasukuma kila kitu, akatengua tengua meza za biashara na nini, sawa.
Si ndio? Na akawaambia hayo maneno. Yaani pale yuko kwenye hekalu la hekalu pale. Kibinadamu yupo kwenye hekalu na kweli watu wanafanya biashara na akatimua meza zote. Si ndio? Alafu anawapa maneno ya nini? Ya kiroho, ya kimungu. Hawakuelewa. Ndio hapo napokuambia Mathayo 24 mstari wa 30 anasema na hii ndio ishara ya kuja kwa mwana wa Adamu. Anaelezea pale yote itakuwaje itakuwaje, lakini chini anasema akaliko habari ile ya siku ya saa ile hakuna atakayejua. Umeshindwa kuelewa? Huko ameshasema ishara, alafu anakuambia hakuna atakayejua. Nenda Ufunuo 3:1 mpaka 5 utaelewa. Uliyekufa kiroho, wewe unayeng'ang'ania pombe na bia, ndio utajua siku ya kuja kwa Bwana. Lakini nakwambia wanaomtafuta Mungu kila siku, wana wale wameenda kukesha na taa zao. Ndani aliwaambia wakeshe kama kuna jambo linakuja mpaka wakakeshe. Ndivyo ilivyo siri za Mungu. Sisi ndio tunajua siri za Mungu, tulio watu wa Mungu na tunakueleza. Nakuta mtu mzima kabisa hajui Biblia, hajasoma Biblia na anasali kila siku kanisani. Alafu kumwambia habari hizi anakubishia wakati zimeandikwa kwenye Biblia. Kaa hivyo hivyo. Taachwa, sisi tunaenda. Kaa hivyo hivyo. Nafikiri Biblia utaimaliza peke yako. Biblia huwezi kuimaliza peke yako. Na Mungu anapokufundisha Biblia, Mungu anapokufundisha Biblia si kama anavyokufundisha mwanadamu. Hesabu za kiroho 10,000 ni 100,000 kibinadamu. Amen. Mungu ameumba vinavyoonekana na visivyoonekana na anatufunulia. Kwa hiyo vile ambavyo havionekani, wewe ukisoma unasema kwamba havipo, au unafikiri tu liliandikwa kiholela. Kwa nini lisitolewe hilo andiko? Na yote yanaenda sambamba. Kwa nini mengine wasingeyatoa? Hilo la hakuna jua, alafu huku Zaburi akazungumza hivyo, kwa nini la Zaburi isingetolewa basi? Lakini yote ni Mungu aliyekirimia yawepo kwenye Biblia. Yote ni Mungu alikirimia yawepo, kwa sababu kuna mtu atakuja kuyafungua na kuyafumbua. Hesabu za kiroho 10,000 kwa Mungu, kwa mwanadamu ni 100,000, ndio fungu la 10. Siku moja kwa Mungu, kwa mwanadamu ni miaka 1000. Utanielewa. Kwa hiyo unyakuo ni mwaka wa 2666. Sawa. Katika mwaka wa 600 mwezi wa 6 tarehe 6 siku ya 6 ambayo ni Jumamosi. Zitagota, yani hizi namba sita sita zote zitagota, sita sita zote zitagota kwenye siku moja. Sawa. Ambaye ni Jumamosi, siku ya Sabato. Nilikueleza mwanzo Bwana alichonieleza, tulipanga unyakuo ufanyike Jumapili, lakini sasa tumeahirisha unyakuo utafanyika Jumamosi. Amen. Natumai umenielewa na nilikueleza hizi hesabu ilikuwa na kitabu chake peke yake cha ile pale. Ukisoma hichi kitabu mwisho wa dunia mwaka 2673, chini hapo kuna maandishi madogo yameandikwa unyakuo ni siku ya Jumamosi mwaka 2666. Sawa. Kwa hiyo kitabu cha pili ndio kilikuwa kinakuja kuelezea ujio wa Kristo mara ya pili. Sasa utakuta mtu mzima na ana ndevu zake, unampa ujumbe huu, unampa kitabu hichi, anakwambia hakuna mwisho wa dunia. Au anakwambia imeandikwa hakuna jua. Umesoma ndani kimeandikwa nini ukaelewa wewe? Umesoma ndani ukaelewa nini kimeandikwa? Au unafikiri ushaimaliza Biblia kwa kuelewa hilo andiko? Kwa kuitumia vibaya hilo andiko? Kaa hivyo hivyo. Sisi tunasonga mbele na tutakuacha tu. Subiri unyakuo uje. Amen. Unajua siri za Mungu, ila mimi najua mimi ni nani. Nikikwambia hapa utabaki unashika mdomo wazi. Sawa? Katika ule mzunguko niliyokuambia wa dunia, ule mzunguko unaozunguka, kila kitu kinajirudia, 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 kinajirudia. Kwambia hapo utabaki unashika kichwa wazi. Sawa? Ila tambua nimekuja kwa ajili ya kukupa huu ujumbe kwamba muda umeisha, muda umekaribia. Sawa? Lakini mimi najitambua mimi ni nani, na ndio maana nimeweza kufunulia yote. Umeona Danieli, Isaya, Ezekieli wote walionyesha mambo ya mwisho, lakini walionyeshwa nusu nusu. Isaya akaonyeshwa yote. Okay? Nani Yohana akaonyeshwa yote. Si ndio? Yote kabisa. Ndio ninachokuambia, kuna watu wanaonyeshwa ujio wa Kristo nusu nusu. Anakuambia nakuja kesho, nakuja kesho kutwa. Lakini mimi nimeonyeshwa yote. Na ndio maana nimepewa mahesabu yote na kufunguliwa mioyo na kila kitu. Na kuuliza tena, unajua mimi ni nani? Kama hutaki, kaa hivyo hivyo. Utakuja kujua baadaye na nitakuja kusema baadaye. Alafu nitabaki nimeshika vichwa wazi na midomo wazi.
Amen. Endeleeni kudharau na kukaa na dharau zenu kwa sababu ya elimu mlizonazo. Amen.